Ni asubuhi na mapema ya siku hii ya leo, kundi la watu linaibuka katika eneo la Logoto wakishuhudia tembo wakipita hapa. Ni kilomita 1 tu kutoka makao makuu ya wilaya ya Kiteto yalipo ama ofisi za serikali. Kwa nini tembo hao wanafika katika maeneo haya? Mimi sina la kukueleza hivi sasa, lakini pia tutazungumza na baadhi ya wananchi, watatuambia namna gani walivyoweza kushuhudia tembo hawa.
Tunaifahamu mali hii ni mali asili ya serikali, lakini naye kwa wananchi ni hasara, kwa maana akipita kwenye boma kupitia mtu ni kama tuuji, inaua kwa dakika. Akijaribu kuingia kwenye boma tunapiga akinamia mahindi, akinamia rundo moja nzima, anameza kwa dakika.
Akisikia kelele tukaenda mpaka bomani tukiwafukuza watoto, sababu tunajua madhara ya tembo. Wanakula mahindi, wanakula mbaazi, kila kitu. Lakini sasa unajua watoto walikuwa wengi wametuzidi sisi. Sasa ndio tukajaribu kupiga simu polisi, kupiga mali asili.
Ona walikuwa wanakaribia kufika pale kwangu. Sasa niliwaogopa kweli nikakimbia. Nilivyorudi sasa hivi ndo wamepitiliza kwenda.
Na kushuhudia kabisa kwa macho, mpaka mwingine akatokea na pikipiki akaiacha pikipiki yake, tembo zikawa zinamkimbilia, akaiacha pikipiki na tembo tukawa tunaswaga mpaka zimekuja maeneo ya huku Logoto.
Hii picha sio nzuri kwa kweli, kwa sababu kama tembo wanatoka kwenye mahifadhi wanafika mpaka kwenye mji au kwenye wilaya, hii tayari ishakuwa changamoto.
Jitihada za jeshi la polisi Kiteto likishirikiana na maafisa maliasili wamefanikiwa kufukuza tembo hao waliokuwa kwenye makazi ya watu, ingawa vilio vya wananchi walio wengi hapa Kiteto, hasa wakulima, ni kulio kwa mazao yao.
Unajua ukiondokea tu baridi anasikia harufu, lakini ukimtoa harufu kama ako mbele yako hawezi kukudhuru.
Kwa hiyo ukampiga picha?
Ndio nikampiga picha, ndio hii hapa picha, ndio hii. Ndio hii hapa picha yake.
Taarifa za uhakika ni kwamba mwaka jana serikali iliwapa wakulima fomu za uharibifu wa mazao kutokana na tembo hao, na mwaka huu hali imetajwa kuwa ni tishio zaidi, huku kaimu afisa maliasili Kiteto aliyekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tembo hao wanarejea hifadhini. Ni tukio la tembo kuonekana katika mji wa Kibaya, eneo ambalo ni makazi ya watu, lakini kubwa zaidi jeshi la polisi hapa wilayani Kiteto, hasa katika kituo cha Kibaya, wamefika na kuweza kuokoa hiki ambacho kingeweza kujitokeza.
Asante kwa kuitazama OTV.